Habari, karibu tena katika chaneli hii ya Kiswahili ni Urithi, na leo nimewaletea video nyingine ambapo tutauona mji wa Kristiansand kutokea upande huu wa Lund, na hapa tunaona mji kwa mbali kule mbele kutokea sehemu inayoitwa Lund. Kwa hiyo karibu kutazama na usisahau pia ku like video hii, na kama bado hauja subscribe tafadhali fanya hivyo, na pia unaweza kuwatumia watu wengine nao wakaona. Hili ni eneo zuri sana kuishi, na pia kwa watu wanaopenda kutembea ni sehemu nzuri ya kutembea kwa sababu ya huo mto hapo, na ni mto mrefu sana, una zaidi ya kilomita 200. Na upande wa pili kule kuna shule ambayo ile shule niliwahi kufanya internship. Na upande huu wa kulia hapo tunavyoona ni makazi ya watu, na ni sehemu ambayo ni ghali pia kuishi kwa sababu ya mazingira hizi nyumba zilipo. Ukipita kwenye hili daraja unaelekea mjini. Kwa hiyo tumeshavuka upande wa pili na tuko sasa tunatazama ule upande tulipotoka. Na kama unavyoona kuna sehemu ya watu kutembea na sehemu ya magari. Basi inakuwa ni rahisi zaidi wakati wowote mtu anaweza kuja kutembea maeneo haya na akafurahia mandhari iliyopo. Eneo hili linaitwa Tangen na kuna makazi ya watu ya kutosha tu, na tutaendelea kule mbele uone zaidi panavyoonekana. Na sasa hivi ni saa 3 usiku, lakini kama unavyoona bado kuna jua la kutosha na watu wako nje wanaendelea kufanya shughuli zao, na ni kawaida kipindi cha summer kuwa na vipindi virefu vya jua. Kwa hiyo hata watu wanakuwa wako active zaidi kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa hiyo hizi ndio nyumba nilizokuwa nasema ni nyumba pia ambazo ziko ghali sana, na asilimia kubwa watu wanaoishi kwenye hizi nyumba ni wale watu ambao ni wazee wameshaingia kwenye pensheni, kwa sababu kununua nyumba kwa Norway ni gharama sana, na hasa nyumba za mtindo kama huu. Kwa hiyo hizi nyumba ni ghali na ni nzuri, lakini pia wapo watu ambao hawajaingia kwenye pensheni wanaweza kununua nyumba za namna hii. Moja kati ya vitu ambavyo ninavipenda katika miji ya Norway ni kwamba licha ya kwamba kuna barabara nzuri za watembeaji, lakini kuna sehemu nyingi ambazo ni za park au tuseme kama bustani za umma ambapo watu wanaweza kukaa na kupumzika. Kwa hiyo katika kila mtaa au kila eneo unakuta wana kieneo ambacho watu wanaweza kutumia kwa ajili ya kupumzika, lakini pia unakuta kuna michezo ya watoto.
na sehemu ambayo inakuwa ni nzuri ya watu tu kukaa na kufurahia. Kwa hiyo hapa pia unaona kuna haya maji, lakini kuna hizo benchi ambazo mtu anaweza akakaa na akafurahia hali ya hewa. Mji wa Kristiansand ni mji ambao unapendwa sana na watalii hasa katika kipindi kama hiki cha summer kwa sababu ya mandhari yake nzuri na eneo lililopo kwamba ni jirani na nchi ya Denmark. Inakuwa ni rahisi zaidi mtu kutoka nchi zingine za Ulaya kuja kutembea hapa Kristiansand. Kwa hiyo watu wengi huwa wanakuja kufurahia kipindi cha majira ya joto katika mji huu. Kama tunavyoona hapa upande wa kushoto kule kuna mabenchi ya watu kupumzika na kutazama jua likizama kama hivyo, maana ukiwa katika nchi za Ulaya hasa hizi za kaskazini mwa dunia jua ni nadra sana. Kwa hiyo katika kipindi cha summer kama hivi jua linapokuwa linatoka muda mrefu, basi watu wanatoka nje zaidi na kukaa kwa ajili ya kufurahia jua. Basi nina imani kwamba umefurahia video hii. Tafadhali usisite kutazama video nyingine katika chaneli yangu na tutaonana tena wakati ujao. Kwa heri.